Ya mwisho, Atwoli, ulipeleka milioni 20 kwa DCI, rafiki yako, ama sijui ni milioni ngapi, ili uweze ufunge Rashid. Mtu mdogo kama Rashid unahangaika na yeye. Sasa mnakataa hata koti ime release magari yake, mmekataa kutoa. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Wewe Atwoli unafikiri utaishi 500 years? Kila siku mnapanga. Hii wiki tunataka tushike sijui Aisha. Hiyo wiki ingine tunataka tushike sijui nani kona ile ingine. Hiyo siku ingine mnapanga utapeli, kufinyia Wakenya chini, kuhakikisha hakuna Mkenya mwingine anaweza inua kichwa, kuhakikisha hakuna familia nyingine inaweza sikika. Jameni. Na nitasema ninajua ule mtu mwenye alipewa kazi na wale prophets wa State House, mwenye anakuwa kwa DCI Kinoti kila siku, na ni mtu wa NIS, mwenye anasukuma Wakenya wengine, anaambia wewe sasa wewe ndio utasukuma huyu, wewe deal na wanasiasa, sukuma Rigathi. Hata ukisikia story kama Rigathi ni story ya maajabu. Pesa imewekwa kwa fixed account, deposit fixed account. After some time inatolewa, alafu inarudishwa, anapata ile marupurupu ya juu. Mumeenda mmecalculate, mnaona ni kama ameiba pesa mingi na ni same same amount yenye ilikuwa kwa hiyo account. Hiyo scheme mnafanya, niliwauliza so what? Mkimaliza hiyo yote mnafanya, mmefanya kuanzia ile the other year. Last year imeisha. This year naona inaisha. Next year bado mko na nafasi ya kufanya, my friend. Nani atafanyia nyinyi? Nani atawafanyia nyinyi watapeli nyinyi? Mnafuata watoto wa watu. Hamtaki kuona maskini akiinuka. Mmefinya wanabiashara wadogo wale walikuwa na import vitu kutoka China. Mmefinya kila kona. Mliharibu uchumi, sasa mnajaribu kulazimisha KRA ilazimisha watu kutoa mpaka damu. Mnataka kuchukua damu ya watu alafu mfanyie nini? Na mimi niliambia wewe Kinoti na huyo mtu mwingine unajua nitasema hiyo next week. Muangalie orodha ya majina ya watu wamekuwa DCI ni wangapi. Na wewe Kinoti uko na watoto kama mimi na kila mtu. Usitafutie watoto wako dhambi. Hii ya kutumika, enda shika, pangia Sudi, pangia Rigathi, sijui mnataka pangia Ichung'wah, sijui mnataka kupangia sijui nani. So what? What is the, ni nini hiyo kubwa mnaweza kutufanyia? Si lazima tuue na hiyo tulishakubali. Tunajua mko na uwezo ya kufanya kila kitu hiyo mnataka kufanya. Mnafuata mtu mpaka mwenye anafanya private business. Hati pesa ilitoka hapa ikaenda hapa. Bloody fucking. Hii Kenya sisi sio squatters. We are all Kenyans na Mungu atafungua barabara. Mungoje nyinyi watu.